الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kwa kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo ni siku nyingine, pia ni kikao kingine, takriban kikao cha 13 katika vikao ambavyo tunavikaa kila baada ya salatu alfajr, kukumbushana risala ambayo inaitwa Durusu Ramadhaniya. Na leo tukiwa tuangazia sha'airu yaumil Eid, sha'airu yaumil Eid ay alamatu yaumil Eid, alama, nembo za siku ya Eid. Neno sha'air limetajwa sehemu kadhaa katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara amesema, inna as-safa wal marwa min sha'airillah, hakika Safa na Marwa hizi ni nembo za Allah subhanahu wa ta'ala, ni alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Al-Maida Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah. Hii ni katika sura Al-Maida. Katika sura Al-Hajj Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Lakini katika suratul Hajj vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Kwa hiyo neno sha'ira au sha'air limetajwa katika mazingira tofauti tofauti katika Qur'an. Kwa hiyo sha'air yaumul jumaa, nembo na alama za siku ya Ijumaa ambazo zinabidi mwanadamu azitangaze za siku ya Idi. Sha'airu yaumil Eid, nembo ambazo Muislamu anabidi azitangaze, aziweke wazi siku za Idi. Kama tulivyosema, risala hii imeandaliwa kwa maswali na majibu. Sual: udhkur sifata takbirati al-Eid, udhkur sifata takbirati al-Eid wa waqtiha, taja sifa za takbira za siku ya Idi na wakati wake. Na maana takbira za siku ya Idi zinakuwaje? Na katika swala hili la takbir, swala hili la takbira wamekuja kukhtilafiana, zimekuja sigha mbalimbali, sigha mbalimbali zimekuja zikizungumzia au zikielezea takbira za siku ya Idi. Shekhe mtunzi wa risala hii akawa amehitaji takbira hii ambayo nadhani itakuwa ni maarufu kwa kila mmoja. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Hii ni sigha katika sigha za takbira, na Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hili katika Qur'an, katika sura Al-Baqara aliposema walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sigha zipo nyingi kama tulivyosema, kuna sigha ya kuleta kukabir mara tatu, kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Na hii ndio madhhab ya Ibn Mas'ud Na Jabir na Salman al-Farisi wa Uta wal Hasan al-Basri wa Maliki wa Shafi. Madhhabu yao ni kuleta takbira kama hii au takbira kama hii ambayo tumeitanguliza. Zimekuja adilla mbalimbali zikielezea hilo, ikiwemo hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud annahu kana yukabbiru min salati al-fajr yawm Arafa ila salati al-asr min yawm an-nahr, yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwamba huyu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akileta takbira baada ya salatu al-fajr mpaka siku ya Arafa mpaka yaumun nahar, sala al-asiri ya yaumun nahar akileta takbira hiyo. Dalili nyingine ni ya Jabir bin Abdullah annahu kana yukabbiru fi salawat ayyam at-tashriq, alikuwa akileta takbira katika sala zile ayyam at-tashriq, akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar thalatha, kama tulivyotangulia. Na alqaulu thani, kauli ya pili ya takbira, at-takbir shufaa, ni kuleta shufa ya maana mara nne, kusema Allahu akbar, Allahu akbar, shufaa afwan mara mbili, ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Na hii pia ni sigha katika sigha za takbir, na hii pia ni madhhab ya Umar ibn al-Khattab wa Ali wa Ibn Mas'ud, wa bihi qala Ibrahim an-Nakhai wa Thawri, wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa qaul Malik. Hii ameondoka nayo Abu Hanifa na Maliki, lakini hadithi ziko nyingi zinazojulisha au zinazoelezea hili, kama ilivyokuwa hadithi ya Jabir bin Abdullah anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha salla subh min ghadati Arafa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposali sala ya alfajr katika siku ya Arafa, akiwageukia watu wake akisema fayaqulu ala makanikum wa yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nadhani hii ndiyo aliyoileta Sheikh katika risala yake. Na kauli au sigha ya nne ni mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar takbira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd. Wal arjah min hadhihi alaqwal, na iliyo rajihi zaidi ambayo Sheikh Arafat katika risala yake alipokuwa akizungumzia takbira au sigha za takbira za siku ya Idi, yeye arjah katika takbira akawa amesema na ile iliyodhihiri, wallahu a'lam, annahu lam yathbut fi sifati takbira sighatan khassa, hajathibiti, haijapokelewa kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ya takbira maalum kwamba hii imepokelewa kutoka kwa Mtume. Innama hiya an sahabati ridwanullahi alayhi. Hizi sigha zote, aina zote za takbira zimepokelewa kutoka kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Lakini yeye akawa amependekeza zaidi kauli ya Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Jabir ibn Abbas, Jabir na Ibn Abbas, kauli ya Jabir na Ibn Abbas, akisema hii kauli zote ni hasan. Akawa amesema katika qaida, akisema wa qaidatuna fi hadha albab, msingi wetu katika mlango huu wa takbir, asahu alqawaidi inna jamia sifati alibadat min alaqwali walaf'al idha kanat ma'thura atharan yasihhu at-tamassuk bihi lam yukrahu shay'un min dhalika bal yushra'u dhalika kulluhu. Nasema kaida, kanuni katika ibada ambazo zimepokelewa za maneno au za kimatendo ambazo hazikuthibiti moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi haichukizi kuzileta au kuzifanyia kazi zote. Yaani mtu akashikamana na hii na mwingine akabadilisha akaleta hii na mwingine akaleta hii, hii yafaa. Ama waktuha, ama wakati wa hizi takbira, Hizi takbira ziletwe muda gani? Wakati wake ni upi? Anasema faqad sharaa Allahu ta'ala liibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewekea sheria waja wake at-takbira inda ikmali iddati Ramadhan, kuleta takbira pale watakapomaliza idadi ya siku ya Ramadhan, maana akamaliza ile idda, ima siku 29 au siku 30, min ghurubi shamsi, pale itakapokuwa limezama jua usiku wa kuamkia Idi, ila salati al-Idi, mpaka baada ya sala ya Idi. Qala ta'ala, Allah sema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah, na mtimize hiyo hisabu, mtimize hiyo idadi, walitukabbiru Allah, na mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dalili hii yaonesha wajibu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na sigha ya takbira na wakati, yeye akawa amesema kullu hadha mashru' fi Eid al-Fitr ba'da ghurubi shams. Hizi ni sheria au adhkari hizi, takbira hizi zimewekewa sheria ziletwe siku ya Eid al-Fitr baada ya jua kuzama, ila faraghi min al-khutba, mpaka khutba itakapomalizika. Ina maana jua likishazama kwamba mwezi umeandama Shawwali moja, takbira zinaanza, mwisho wake ni baada ya sala ya nini? Ya Idi. Ikimaliza kuswaliwa Idi, ikimaliza khutba ya Idi, kishaisha khutba, basi wakati huo takbira zimefanyaje? Zimeisha, ndio mwisho wake. Wa fil adha, ama katika siku au Eidul Adha, min dukhuli shahri Dhilhijja ila nihayati ayami tashriq, zitaanza pale itakapoandama tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, hizi zitaenda mpaka mwisho wa zile ayamu at-tashriq 13 yauma, nazo ni siku 13. Maana zinaanza tarehe 1 mpaka tarehe 13 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Min awwal Dhulhijja ila ghurubi shamsi min al-yawm ath-thalith ashara kulluhu mahalli takbir, zitaanza pale siku ya kwanza ya Dhulhijja mpaka litakapozama jua siku ya 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku yote ni masiku ya nini jamaa? Ni masiku ya takbira. Mtu alete takbira. Walakin fi ayami tashriq, lakini katika zile ayamu tashriq, wa fi yaumi Arafa, na siku ya Arafa, wal Eid, na siku ya Eid, yakunu fihi takbir almutlaqa, zinakuwa takbir almutlaqa wal muqayyad adbar salawat, na kuna takbiru almuqayyad kila baada ya nini? Ya sala. Na maana almutlaq zitaletwa muda wowote, na muqayyad almuqayyad zitaletwa kila baada ya nini? Kila baada ya sala. Wa yawm an-nahr wa ayyam tashriq thalatha, hizi zote zinakusanya almutlaq walmuqayyad. Amma ma qabla Arafa fa huwa mutlaqun fi al-layli wan-nahari, hadha huwa sunna. Sheikh anasema ama kabla ya siku ya Arafa, ile siku ya 9, afwan, siku ya 10, ile yaumu Arafa, basi hizi zitaletwa kabla, zitaletwa zikiwa ni takbiru almutlaq wakati wa mchana na wakati wa usiku. Hapa ndio muda wake. Wayusannu aljahru bihi wa idharuhu, na ni sunna kuzidhihirisha hizi takbira, na ni sunna kuzidhihirisha aljahru bihi wa idhar, na kuzileta kwa sauti. Aljahru kuzidhihirisha, na kuzileta kwa sauti, wa idhar, na kuzidhihirisha, fil masajidi, msikitini, wal manazil, na majumbani huko, waturuqat, na njiani, mtu akiwa anatembea analeta takbira. Wa kullu mawdhi'in yajuzu fihi dhikrullahi ta'ala, na kuzileta kila sehemu ambayo inafaa ndani yake kutajwa Allah subhanahu, sehemu ambayo Allah anafaa kutajwa, basi wakati huo inaruhusiwa kufanyaje? Kuzileta, na ni sunna, ima njiani, barabarani, majumbani, ukiwa unaenda sokoni, ukiwa unaenda katika kazi zako, ukienda unazirejelea, unazidhihirisha kwanza kwa sauti na kuzidhihirisha. Hii ndiyo sunna na ndio bora zaidi.
Sehemu ambazo kumetajwa kumtaja Allah au pameharamishwa kumtaja Allah, ambapo hapafai kuleta takbira hizi, ni kama sehemu ya madampo au chooni. Mfano wa sehemu kama hizi haifai kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya sehemu hizi, basi sehemu nyingine yaruhusiwa Muislamu kumtaja Allah, basi hapo pia ni sunna kuzileta nini hizi takbira katika masiku hayo ambayo tumeyasema. Wayusannu qabla alkhuruji ila salati al-Eid an yaakula tamaratin witra, lakini vile vile ni sunna mtu kabla ya kutoka kwenda kutoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya sala ya Eid, ima iwe ni Idi ndogo au Idi kubwa, maarufu zinaitwa hivi al-fitr wal-adha. Ni sunna kabla ya mtu kutoka ay yaakula tamarati, ale nini? Tende witra, lakini azile kwa witri. Thalathan, anaweza akala tende tatu au khamsa au akala tano au akthara min dhalik, au akala zaidi ya hizo, lakini ziwe kwa witri witri. Ni hadithi Anas radhiallahu anhu, yaonyesha hivyo hadithi anayosimulia as-sahabi al-jalil Anas, Allah muiradhi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba alikuwa Mtume sala na amani ziwe juu yake, la yaghdu yawma fitri hatta yaakul tamarati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki asubuhi kwa ajili ya sala, kwa ajili ya kutekeleza funga, kwa ajili ya sala ya siku ya Eidul Fitr mpaka ale nini? Ale tende. Katika mwanzo nimegusia kwamba ni sunna mtu kula tende katika salatu kutekeleza ibada ya sala ya Eidul Fitr na Adha. Hapa nimekosea kidogo, sahihi ni kula tende wakati anaenda kutekeleza ibada ya Eid al-Fitr. Na ama Eid al-Adha sunna ni kula atakapofanyaje? Atakapotoka kuswali ibada ya nini? Baada ya kutekeleza swala hii, anaenda amefunga ajala chochote, akirudi ndo anafungua. Lakini hii anafungua kwanza, alafu ndo anaenda kufanyaje? Kuswali. Kwa hiyo sunna atakula tende tatu ama tano ama zaidi ya hapo. Rawahu al-Bukhari. Wa yusannu mukhalafatu tariq, na sunna nyingine katika shaira ni mtu kufanyaje? Kubadilisha njia. Hizi zote zinazozitaja ni shaira. Takbira ni shaira au sha'air yaumil Eid. Takbira na kuzidhihirisha ni shaira yaumil Eid. Na jambo la tatu katika shaira, mukhalafatu tariqi, ni kutofautisha njia. Yani akipita njia hii wakati anaenda kusali, wakati wa kurudi abadilisha, apite njia, ni sunna, asirudie njia ile ile. Wa huwa an yadhhaba min tariqin wa yarji'a min tariqin akhar. Na kubadilisha njia ni kwenda na njia, anaporudi akaja na njia nyingine. Maana zitakuwa njia mbili tofauti, aliyoenda nayo sio ile atakayorudi nayo. Fi hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sala na amani za juu yake, idha kana yaumu idi, inapokuwa ni siku ya Idi, ina maana akienda kuswali, khalafa tariqa, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitofautisha njia, anaenda kwa njia hii, anarudi kwa njia nyingine. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo hizi kwa ufupi ndizo shaira na ndizo alama za siku ya Idi ambazo Muislamu anabidi ajipambe nazo. Mpaka leo inshallah, kwa leo tutakuwa tumehitimisha hapa, tutakuwa tumebakisha kikao cha kesho biidhnillah, ili tuje tumalize risala yetu na kitabu chetu, na hapo biidhnillah zitakuwa zimebakia siku kadhaa kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aktafi bihadha wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.